Naitwa Apostle Johaness John. Karibu mtu wa Mungu, nataka nikuulize kitu. Je, huwa maisha yako ya kumtumikia Mungu yakoje? Na je, unatoa sadaka unahisi ndo tiketi ya kwenda mbinguni? Sadaka ni nzuri kwenye ulimwengu wa roho kwa sababu ni connection ya moja kwa moja ya kumwabudu Mungu. Lakini ukitaka kumwabudu Mungu, kikubwa zaidi ni usafi kuliko hata sadaka. Ni kweli tunaweza tuwe wenye dhambi na tutende dhambi, lakini ni mara ngapi tumemrejea Mungu? Ni mara ngapi tumetaka Mungu atusaidie? Tunahitaji tupate baraka, tupate neema, tupate ustawi, tupate matokeo hapa duniani, lakini hatutaki kuacha mabaya. Mungu anachukia mtu ambaye ana dhambi na hataki kuomba rehema, anaendelea kufanya maovu. Mtu yule Mungu hana huruma naye. Leo una dhambi, usiogope. Mungu anakusamehe. Mungu anataka kuokoe na Mungu anakupenda na dhambi zako hizo hizo, ila hapendi dhambi yako. Unapokuwa mwenye dhambi, omba rehema na Mungu atakusamehe. Kusoma kitabu cha Isaya 1 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 19 inakwambia wazi wazi. Kwa hiyo leo nataka nikwambie, inawezekana umekuwa ni mtu ambaye unaenda kanisani, ukihubiriwa, unatoa sadaka, unahisi ndio utachota baraka. Ukishatamkiwa baraka, unahisi utapata baraka. Lakini ukitamkiwa baraka na bado hujaacha njia mbaya, ina maana ni kama matope tu unapakwa. Leo ukianza kubadilika na kufuata sheria na kanuni za Mungu na kuwa mtu wa msamaha, mtu usiyehukumu, mtu asiyetenda dhambi, mtu asiyeshikilia dhambi na kuishi ndani ya dhambi, ndugu yangu, utapendeza. Unapokuwa umekosea, omba rehema, Mungu atakusamehe. Lakini mbali na kuomba rehema, usipende kurudia dhambi. Unaporudia dhambi ambayo umeshasamehewa, ndugu yangu, Mungu hapendi, unamkasirisha Mungu. Leo nataka nikupe siri ya mafanikio pasipo mashaka, ni kufata sheria ya Bwana. Yesu anakupenda, anahitaji akuokoe, anahitaji akubariki, anahitaji ufanikiwe, anahitaji uwe nyota, anahitaji alikuze jina lako. Ni lini utakuwa ni mtu msafi? Ni lini utaishi maisha matakatifu? Kumbuka dunia hii tupo, lakini hatujui kesho tutakuwa wapi, au tutakufa lini, au tutaondoka lini duniani. Kama unataka uishi maisha ya furaha ambayo baada ya kuondoka hapo sije ukapata changamoto, ndugu yangu, okoka leo, acha mabaya, acha kutenda dhambi. Lakini pia unahitaji utajiri, mafanikio, jina lako kukua, kustawi, kuwa nyota. Anza kumcha Mungu, acha mabaya. Kanuni yoyote ya mafanikio, nimesoma Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka cha mwisho, wote Mungu aliyekuwa anawabariki ni pale wanapoacha mabaya. Wana wa Israeli walipokuwa wanataka baraka, walipokuwa wanataka kustawi, wanamrudia Mungu, wanaacha mabaya. Walipoenda kinyume na mapenzi ya Mungu, siku zote walinyang'anywa, wakauzwa, wakatelekezwa, mwisho wa mwisho wakaharibiwa kabisa. Kwa hiyo maisha ya wanadamu wengi tunapitia changamoto, maumivu, mateso, magonjwa, yote ni kwa sababu ya dhambi zetu. Mungu tukiwa wasafi atatulinda, atatubariki, atatuma utisho wake mbele yetu, hakuna adui anaweza atushinde. Kwa hiyo nataka dakika hii ninavyohubiri hapa, jichunguze, una mabaya gani? Ni dhambi gani ambayo umeishikilia mpaka sasa hivi hujaiungama? Omba rehema, omba kwa kutumia Zaburi ya 51. Uwe tayari kuchukia dhambi. Hapo ndipo Yesu Kristo ataanza kufanya kazi na shetani hatakuwa na nafasi kwenye maisha yako. Kumbuka maandiko yanasema kwamba mtiini Mungu na mpinge shetani. Njia ya kumtii Mungu ni kufuata sheria yake. Njia ya kumpinga shetani ni kuacha mabaya. Ukizingatia hayo mambo mawili, nakupa uhakika mbingu utaiona, utajiri utauona, kustawi utaiona, na utaishi maisha ya furaha, na watoto wako wao watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa ni nyingi. Mimi naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.